Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tunaposoma lugha ya Kiarabu yapo maneno ambayo tunafundishwa kwamba unaposema kitabu kwamba ni kitabu, lakini ukisema kitabi ni kitabu changu, au ukisema qalamun ni kalamu, lakini ukisema qalami inakuwa ni kalamu yangu. Wakati tunafundishwa tukaambiwa ile yeye inaitwa yaul mutakallimi, kwamba ni yeye ya mzungumzaji. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuambia kwamba wapo waja wake ambao special wao wakimuomba basi yeye huwapa pale pale. Pale aliposema wa idha sa'alaka ibadi fa inni qaribu ujibu da'wata da'i idha da'an, kwamba na pindi watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, basi waambie kwamba mimi nipo karibu na ninajibu maombi yao. Lakini pia ipo aya nyingine ambayo inakuja kuthibitisha zaidi pale Mwenyezi Mungu alipokuwa akimwambia Ibilisi kwamba inna ibadi laisa laka alaihim sultan, kwamba wapo waja wangu mimi special maalum, kwamba hao wewe huwezi kuwapoteza. Kwa hivyo anatuhadithia Malik ibn Dinar kwamba siku moja alikwenda katika kijiji fulani. Alipofika asubuhi akakuta watu wametoka kwa ajili ya kuswali salatu al-istisqa, swala ya kuomba mvua. Alipofika pale watu wakaona wanaswali, wanaomba kweli kweli, wakatoka mpaka wale wazee wa kimji wakawa wanaomba mvua. Kisha yeye Malik ibn Dinar yeye akasogea pembeni, akaingia msikitini, akawa amekaa na tasbihi yake. Wakati anaendelea kuvuta uradi, ghafla akaingia mtu. Alivyoingia yule mtu msikitini pale, akaswali rakaa mbili. Baada ya kumaliza kuswali rakaa mbili, akanyanyua mikono yake kisha akasema, Allahumma ajidabatil biladi amsakati samaa faamtir alaina, Ewe Mwenyezi Mungu, mji umekuwa mkavu, mbingu pia imekasirika, haitaki kunyesha mvua, tunyeshelezee mvua. Pale pale kabla yule bwana hajashusha mikono yake, mvua ikaanza kunyesha. Malik ibn Dinar akasema, mimi nitamfuatilia huyu bwana mpaka nijue anapokaa. Kweli wakati yule bwana anakwenda, Malik ibn Dinar akawa anamfuatilia mpaka akaona yule bwana anafika sehemu anaingia katika kijumba cha udongo. Alipomwona anaingia pale akasema, kesho nitakuja kwa ajili ya kumuulizia. Ilipofika asubuhi, Malik ibn Dinar kweli akaenda akauliza watu wa eneo lile kwamba katika nyumba hii anaishi nani? Akaambiwa katika nyumba hii wanaishi watumwa, na huyu anayewamiliki watumwa anakaa katika nyumba fulani. Wakamwonyesha nyumba nzuri, ndio ambaye anakaa mtumwa huyu anayeuza watumwa. Basi alipoelekezwa Malik ibn Dinar akaenda mpaka kwa yule muuza watumwa, akamwambia, bwana, mimi nataka kununua watumwa. Akamchukua akampeleka mpaka katika nyumba ambayo tofauti na ile aliyemuona yule bwana akiingia. Nyumba hiyo ni nzuri kweli. Akawatoa wale watumwa ambao ni wa grade A kabisa. Wakati Malik ibn Dinar akimwangaza yule bwana aliyemwona jana, akawa hamuoni pale. Akamuuliza yule bwana, unao watumwa hawa hawa tu ama unao wengine? Akamwambia, hawa ndio nilionao, hawa ndio wanakufaa na ndio wanafaa kuuzwa, au wengine wewe hawakufai wewe. Malik ibn Dinar akasema, mimi nataka hawa ambao wanifai. Yule bwana akamwambia, lakini tusije kulaumiana. Akamtolea, akampeleka mpaka katika kile kijumba ambacho alimuona yule bwana akiingia jana. Kweli wakati wanatoka wale watumwa wengine ambao ni dhaifu dhaifu, akamuona yule bwana naye akiwa miongoni mwao. Akasema, mimi namtaka yule. Akamuonyesha yule bwana aliyemuona jana. Yule bwana anayeuza watumwa akamwambia, bwana, hawa hawakufai, wanaokufaa ni hawa huku. Malik ibn Dinar akawa anasema, mimi namtaka huyu, huyu ndiye ananifaa.
Wakati wanaendelea kuzozana pale kwa muda mrefu, yule bwana akawa amekubali, akamuuzia yule ambaye Malik ibn Dinar anamuhitaji. Kisha akaondoka naye mpaka nyumbani kwake. Walipofika nyumbani, Malik ibn Dinar akawa amemwandalia yule mtumwa yeye chakula. Wakati wanaendelea kula pale, yule mtumwa akamuuliza Malik ibn Dinar kwamba hivi ni kitu gani hasa kilichofanya wewe uweze kunichukua mimi? Malik ibn Dinar akamwambia, wakati nimefika jana sehemu ile ya kijiji kile, watu wakati wanaomba mvua, wewe ulifika, uliingia msikitini ukaswali rakaa mbili, kisha ukanyanyua mikono na ukaomba dua kwa kusema maneno matatu tu, Allahumma ajidabatil bilad amsakatis samaa faamtir alaina, kwamba Mwenyezi Mungu, mji umekuwa mkavu, mbingu nayo imekauka, imekasirika, haitaki kunyesha mvua, basi tunaomba utunyeshelezee mvua. Kisha kabla ya kushusha mikono yako mvua ikaanza kunyesha. Kwa hivyo inamaanisha wewe una kitu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule bwana kwa kuwa ni mcha Mungu akamwambia la'allahu ghairi, akamwambia huenda umenifananisha, umemuona mtu mwingine sio mimi. Wakati yalipopita mazungumzo ya muda mrefu pale, yule bwana akamuomba Malik ibn Dinari aswali rakaa mbili. Kweli Malik ibn Dinar akamruhusu, akamwambia swali rakaa mbili. Alipomaliza kuswali rakaa mbili, yule bwana akanyanyua tena mikono kama kawaida yake, akasema ya sahiba sir inna sirra qad dhahar fama utiqu alhayati ba'da mashtahar, kwamba ewe mwenye siri nyingi, hakika siri yangu mimi na wewe imeshakwisha kujulikana, kwa hiyo sioni tena haja ya kuendelea kuishi, bora tu unichukue. Pale pale yule bwana akawa amefariki. Inna lillahi ibadun idha aradu arada, kwamba hakika Mwenyezi Mungu anao waja wake, pindi hao waja wanapotaka basi Mwenyezi Mungu pia naye anataka. Huenda mimi na wewe tukawa ni miongoni mwa waja wao, lakini kwa kufanya ama kwa kujibidisha kukaa katika vikazi kama hivi, kwa kujibidisha kumcha Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa kujibidisha kumtaja saa zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa waja wake waliokuwa wema, wanaosikiliza maneno na kuyafuata waliokuwa mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.